Wa uzinduzi wa mradi wa ukarabati wa miundombinu wenye thamani ya shilingi milioni 60 unaofadhiliwa na kampuni ya Safaricom katika shule ya upili ya Baraton, Cherorot alikiri kuwa haki ya kuandamana imekuwa wazi katika katiba. Hata hivyo, alieleza kuwa maandamano ya hivi karibuni yamegeuka kuwa machafuko yanayosababisha uporaji mkubwa na uharibifu wa mali unaofanywa na wahalifu. Mbunge huyo alitetea matumizi ya silaha na polisi wakati wa maandamano, akisema kwamba katika baadhi ya matukio maafisa wa polisi walilazimika kujibu mashambulizi ya kutisha maisha kutoka kwa waandamanaji waliokuwa wamejihami kwa mapanga na silaha nyingine hatari.
Jambo ambalo ningependa kusema, hivi karibuni tumeona kuna demonstration, as they demonstrate more killings. Ningependa kusema kwamba we have to stop this issue of demonstration. Kweli katiba inaturuhusu kudemonstrate, inaturuhusu kwenda katika street, enda na ile matawi, enda na ile maji, enda na ile simu yako, lakini sio kwenda kupora mali za watu. Ningependa kusema kwamba kumekuwa na issue, watu wanajiuliza shoot to kill. Mkiona ile wale security, tuko hapa na security team, kazi yao ni kulinda amani. Hii mambo ninajua kuna a lot of politics in this country. The only country in Africa mahali tunakula siasa, tunakunywa siasa, every day kuna siasa. Na ningependa kuhimiza wenzetu wale ambao wako mko opposition, msidanganye hawa wanafunzi, msidanganye hawa vijana wetu. Hii mambo ya shoot to kill ambayo president alisema, hakusema shoot to kill, alisema piga risasi kwa mguu. Mnaunga hiyo mkono? Wapige risasi wapi? Maana hiyo askari akiwa kiganjo, wakati ana graduate anapewa Biblia ama anapewa bunduki? Na wakati alikuwa ana train nini? Na kazi yake ni kushoot, ku aim. Ana aim nini? Adui, si ndio? So ningependa kusema kwamba katika taifa letu tupatie nafasi Mheshimiwa Rais afanye kazi yake, na sisi tunamuunga mkono 100% kwamba Mheshimiwa Rais, endelea, endelea na maendeleo, endelea na tutakurudisha tena come 2027. Sisi tunasema term 2.
Na ombi limewasilishwa.